Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, limebeba habari kubwa inayosema mgomo tena, madereva wasema leo hakuna basi barabarani nchi nzima. Habari nyingine inasema Mbowe kuporomoka shilingi nchi shakani, waandishi wamlilia Kikwete, miswada takwimu na wa mtandao. Katika gazeti la Zanzibar Leo, maafa wanne wafa maji, yumo mama mwanawe mmoja kutokana na mvua. Na habari katika picha inaonyesha mkazi wa Jang'ombe Urusi akihamisha vitu vyake kutoka kwenye nyumba yake iliyojaa maji kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha kuanzia usiku wa kuamkia jana katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. BOT yafafanua kuporomoka shilingi. Na habari katika gazeti la Habari Leo, kanisa RC laimarisha ulinzi kukabili ugaidi, sasa waumini wakaguliwa kwa vifaa maalum, pia launda kamati kwa ajili ya ulinzi wa kanisa. Habari nyingine anasema miradi ya umeme ya REA kutolipiwa fidia na ujenzi wa mabweni, Mama Salma azitaka mamlaka za elimu kuhakikisha zinajenga. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Raia Tanzania, sita awachokoza Lowassa na Membe. Habari nyingine anasema nimeituliza nchi, asema Rais Kikwete. Mgomo wa mabasi kutikisa tena, utahusisha pia daladala, bajaji na bodaboda. Madereva hawana imani na serikali, wamechoka na siasa, wasema hawataki kusoma yanayofundishwa wanayajua. Rais ajibu hoja, asema Dr. Slaa. Na katika gazeti la Uhuru, sita Arusha kombora afanya ibada maalum kulivusha bunge la katiba. Kombani Kafulila kibajaji wamsindikiza kanisani. Habari nyingine inasema wadaiwa sugu vyuo vikuu kutopewa hati za kusafiria. Nyalandu mifugo ya nje itaifishwe. Na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Wanaopisha miradi ya umeme kutolipwa fidia ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, ubunge wa Lema njia panda, vijana Chadema wafanya kampeni za kumng'oa mgombea CCM ahusishwa kufadhili mtandao. Hatujui uchaguzi utafanyika lini, asema Mbowe. Pinda aliangukia kanisa. Nzega waonyana siasa za chuki makundi CCM ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, Chifu Wanzagi ataja sifa za rais ajaye. Amponda Makongoro asema hatoshi uraisi. Chadema wajadili mgombea uraisi. Januari nikishindwa uraisi CCM narudi jimboni. Katika gazeti la The African limebeba habari kubwa inayosema bajeti imeshindwa kuimarisha sekta ya fedha. Ajali za barabarani tishio kwa afya na uchumi. Na katika gazeti la Daily News, vyombo vya habari kutekeleza kazi zake kwa weledi kulinda amani katika uchaguzi mwaka huu 2015. Shirika la kazi duniani ILO lampongeza JK kwa kukutana na wafanyakazi mara kwa mara. Asilimia 50 ya wahitimu wa Afrika Mashariki hawafai kwa ajira. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Jangwani yajiandaa. Kwa mradhi, katika gazeti la Daily News habari kubwa inasema Simba yaiduaza Azam na kurejesha matumaini. Watanzania wengi waangalia mpambano kati ya Mayweather na Pacquiao. Diamond aburudisha wapenzi wa muziki da. Gazeti la The African, Jangwani yajiandaa kwa sherehe. Katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Simba Azam watauana CAF, Pacquiao asingizia bega kipigo cha Mayweather. Chelsea mabingwa ligi kuu England. Pluijm mipango kibao Yanga. Gazeti la Majira, Simba yaifanyia umafia Azam FC Taifa. Coastal yaionyesha stand njia daraja la kwanza. Mayweather bingwa asiyepingika, Chelsea mabingwa wapya England. Gazeti la Uhuru, Mayweather amtuliza Pacquiao kimya kimya. Simba yafufua matumaini, Chelsea bingwa. Gazeti la Raia Tanzania, Simba hakuna kulala yaichapa Azam FC na Pacquiao niliumia bega wiki 3 kabla. Chelsea bingwa England. Gazeti la Habari Leo, Simba yaiua Azam, Chelsea bingwa England, Mayweather amtwanga Pacquiao na Ronaldo afunga hat-trick nyingine. Gazeti la Zanzibar Leo, Chelsea wafanya kweli, watwaa ubingwa ligi kuu England mapema. Malindi yaipoka tonge Kipanga, Simba wairarua Azam FC, Yanga yafia Tunisia. Gazeti la Nipashe, Kapunovic aiangukia Yanga, kilichoing'oa Yanga kwa Etoile hiki hapa. Pacquiao alipigana akiwa mgonjwa, asema promota. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Tambwe aipa zawadi Simba, ni siku moja tu baada ya Yanga kutolewa kafu. Mnyama achinja Kapunovic aipigia goti Yanga. Pluijm Etoile wana bahati tu. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, Mayweather hana mpinzani. Pacquiao alalama, nilimpiga ngumi nyingi nikajua mimi ndio mshindi. Habari nyingine inasema Chelsea rasmi bingwa. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lenye habari kubwa inayosema Ngasa afuta jina la Okwi Tunisia, na habari nyingine inasema Pluijm ataja kilichoiua Yanga na Simba yanukia kombe la shirikisho ni baada ya kuichapa Azam mabao 2-1. Gazeti hilo la Bingwa ukurasa wa nyuma yametimia. Chelsea bingwa England 2014 2015. Sanchez huenda akazikosa mechi za mwanzo msimu ujao. Habari nyingine inasema mashabiki waanza kumfanyia zengwe Rodgers.